Hi everyone, my name is Chavala and here is Chavala Music Academy. Naomba nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha muziki cha siku ya leo. This is episode 13, ni episode ya 13 hii. Ninaendelea kukuchambulia funguo za muziki na leo tuko katika ufunguo wa D na hii ni sehemu ya pili ya ufunguo wa D. Leo nitaenda kukuelezea tonic solfa ambazo zinapatikana katika ufunguo wa D major. D major tonic solfa zake ni do re mi, do re mi fa sol la ti do, ambapo namba moja yetu ni D yenyewe. Namba mbili ni E minor. Usijali nitazieleza zote. Namba tatu F sharp minor. Namba nne ni G major. Namba tano inakuwa ni A major. Namba sita inakuwa ni B minor. Na namba saba inakuwa ni D, C sharp diminished. Namba saba yake inakuwa ni C sharp diminished, this one. Na namba nane inakuwa ni A2, I mean D2. Okay. Sasa kazi yangu leo ni kuweza kukuchambulia do re mi fa sol la ti do katika huu ufunguo. Tunaanza na namba moja. Nimesema namba moja ni D major. That's number one. Number one chord. And we have number two ambayo ni F, I mean ni E minor ambayo ni hii. This one is called number mbili ambayo ni E minor, this chord. Sorry. Okay. Then we have number 3 ambayo ni F sharp minor. This one, F sharp minor. Kidole chako namba moja unakilaza pale kwenye A, kidole namba mbili kinabaki na hang. Kidole namba tatu unashika pale. Kwenye kidole na kwenye uzi namba 5. Uzi namba 5 ule fret ya 4 na kidole namba 4 unakamata pale. This one is namba 3 ambayo ni F sharp minor. Halafu unakuja namba 4 ni G major hii. Unaweza ukaikamata namna ile ikawa hivi, au unaweza ukaikamata hivi. Same thing, the same thing, ni kitu kile kile kimoja. This is number 4 ambayo ni G major. The same thing. Alafu unakuja number 5. Number 5 ni A major, this one. Hii hapa hii. Au unaweza ukalaza hivi. This is number 5, au ukapigia hii hapa. This is number 5 ambayo ni A major. Alafu unakuja number 6 ambayo ni B minor. This one is called B minor number 6. Kidole chako namba moja unakilaza mwanzo mwisho. Namba 2 unakamata ule uzi wa pili. Namba 3 unakamata uzi wa 4. Alafu namba 4 unakamata uzi wa 4 pale chini yake, wa 3 pale chini yake, na kwa hivyo. Kwa hiyo inaitwa B minor. Ukitoka hapo kuna chord inaitwa C sharp diminished ambayo ni hii hapa. This one is called C sharp diminished. C sharp diminished, ukikamata A ya hapa mbele, ukikamata A, ukiachia uzi ule wa 4 ule, ukiuachia kile kidole pale, unatengeneza aina ya chord inaitwa diminished chord. Sasa hii hapa hii inakuwa ni namba 7 katika ufunguo wetu wa D. Kwa hiyo inakuwa vile. Alafu namba 8 unarudi pale. Kwa hiyo unaweza kupiga sasa 1 2 3 4 5 6 7 and 1. Kwa maana ya do re mi fa sol la ti do. Okay, wengine wanatumia do re alafu mi alafu fa alafu so alafu so alafu ti do. The same thing. Sasa kwa nini tunajifunza hizi tonic solfa kwa maana ya do re mi fa sol la ti do? Zinatusaidia sisi kuweza kupiga nyimbo tofauti tofauti. Kumbuka kwamba kila nyimbo zote zinapigwa kwenye hizi tonic solfa. Kinachofanyikaga mpaka ukaona pengine mtu hajaikamata noti ya do au re au mi au fa kama ilivyo, ni kwa sababu amefanya kitu kinaitwa chord substitution, kwa maana ya kwamba amebadilisha sehemu yenye position ya kupiga namba 4 kwa mfano, akaamua kupiga chord nyingine ambayo ina sound yani kuna ladha anitafuta kwenye hiyo chord, lakini inakaa kama mbadala wa hiyo chord namba 4. Kwa hiyo hicho ndicho tunachokifanya Katika muziki. So mfano, na kila kodi ina matumizi yake. Kwa mfano namba 2 unaweza ukaitumia namba 2 kama mbadala wa namba 5. Kwa mfano ukasema hey, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Wimbo wa mtumishi wa Mungu Boaz Duncan, eh? Bwana wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Kodi ninazozitumia hapa ni D major hii, Bwana, alafu napiga E minor ambayo ni namba 2, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Alafu natumia A suspended 2 kama namba 5 yangu, badala ya kukamata A major kama namba 5 naitumia A suspended 2. Unakuwa Bwana wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Bwana wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Umejawa msamaha, huruma na upendo. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Umejawa msamaha, huruma na upendo. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Okay. Kwa hiyo kwenye hii D unaweza ukatumia D dominant 7 ambayo ni hii hapa. This one. Kidole chako namba 1 kinakamata uzi wa pili pale, fret ya kwanza, kidole namba 2 kinakamata uzi wa tatu, fret ya pili, kidole namba 3 kinakamata uzi wa kwanza, fret ya pili pale. Bwana wewe ni mwema. Namba 2 E minor hiyo. Wewe ni mwema. Yeah, D suspended 2. Yeah. A sus 2 hii unamalizia. Wewe ni mwema. Naanza. Bwana wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Umejawa msamaha, huruma na upendo. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Umejawa msamaha, huruma na upendo. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Bwana, Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Okay, somo leo ilikuwa ni kujifunza do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. God bless you. Unaweza kunifuatilia Instagram, unapatikana kwa Ezekia_Chavala. Ukienda TikTok unapatikana kwa Ezekia Chavala. Ukija YouTube ni Chavala Music Academy au Ezekia Chavala. Unaweza kupata private lessons kutoka kwangu, kwa maana tukawa na mafunzo ya muziki maalum mimi na wewe, kwa namba ya simu 0621029725. Mungu akubariki, nikutakia wakati mwema. Usisahau kusubscribe channel hii ili uweze kuendelea kupata masomo mbalimbali ya muziki from me, your teacher. God bless you.